Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Tunaangazia wachimbaji migodi wa kibinafsi, hela wanazochuma na athari wanazokumbana nazo katika kazi. Baadaye, je, ni kiasi gani cha mshahara wako kinachostahili kutumika kwa kulipa kodi ya nyumba? Mtaalam yupo studio kutujuza. Kisha, je, wewe ni kati ya wale wanaotatizika wanapobadilisha mazingira ya ajira au kazi? Yote haya muda usiokuwa mrefu. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Shukran kwa kuungana nami, karibu na tuende kazi. Haya ni makala yanayochambua na kukuletea taarifa za biashara kutoka barani Afrika na mataifa mengine. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuzungumzie madini barani Afrika. Wengi watakubaliana na hili. Makampuni makubwa ya kimataifa huchimba madini, lakini faida nyingi huelekea ughaibuni, makombo yakisalia barani Afrika. Wanaoathirika pakubwa ni wachimbaji wa kiwango kidogo. Kando na kuwa na vifaa duni vya kuchimba madini, wachimbaji wa kiwango kidogo hawana soko la bidhaa zao na serikali husika haziwaungi mkono. Mfano Rwanda, madini ni chanzo kikuu cha mapato baada ya kahawa na chai. Mwaka jana sheria mpya ilianza kutekelezwa iliyoratibisha mkataba wa uchimbaji madini wa bei ya chini mno kuwa dola milioni 8. Hii imeonekana kuwafinyilia wachimbaji wadogo wasiweze kumudu hela hizo. Awali wachimbaji wadogo wa nchi hiyo walitakiwa kulipa dola 80,000 kupata leseni ya miaka 5. Nchini Ghana, ambapo mwanga wa mafanikio wa wachimbaji wadogo ulipatikana miaka 30 iliyopita wakati nchi hiyo ilipofanya sekta ya wachimbaji wa kiwango kidogo kuwa rasmi. Tokea kipindi hicho wamechangia zaidi ya dola milioni 400 kumradhi kwenye uchumi. Tanzania, ambapo mzee mmoja Jumanne Ngoma, mkongwe wa miaka 80, alifariki wiki jana baada ya kuishi katika lindi la umaskini licha ya kuwa mgunduzi wa madini ya Tanzanite. Mwaka jana alipokezwa cheti cha kumtambua na dola 45,000 akikabidhiwa na Rais Magufuli. Sasa mwanahabari wa BBC Zawadi Mudibo yuko Cape Town, Afrika Kusini, anahudhuria kongamano la madini la Indaba. Ameshuhudia ushindani baina ya makampuni chipukizi yanayotafuta uhisani katika biashara zao na kutuandalia taarifa hii.
Kinachoendelea nyuma yangu ni mashindano ya uwekezaji, yani investment battlefield, ambapo makampuni machanga na wajasiriamali ambao wamejitokeza, wengi wao ni barobaro, wanaeleza ubora wa uwekezaji ili kupata uhisani na mawaidha ya papo kwa hapo.
The winner for this battlefield goes to Lima, Mr. Prince Nyati.
Well, it's quite hectic because you've only got 5 minutes to make your pitch, so you have to put your best foot forward and bring out your most important points.
Ni vigumu sana kwa kuwa una dakika 5 tu za kujiuza. Kwa hivyo lazima ujikaze na useme yaliyo muhimu kuhusu mradi wako.
But I can tell you, in 5 minutes, that's very difficult.
Inaonekana kuwa rahisi, lakini kufanya hivyo ndani ya dakika 5 ni vigumu sana.
So we are actually solving the electricity shortage problem in Madagascar, and we are hoping to increase the access to electricity in this particular part of the country.
Mradi wetu unatatua changamoto ya usambazaji wa nguvu za umeme Madagascar, na tunatumaini kwamba tutazidisha usambazaji wa umeme katika maeneo ya mashambani.
Investing in projects that would be requiring working capital, development capital, as well as projects maybe that are already running, but they're looking at expansion capital.
Kwa sasa tunataka kuwekeza katika miradi inayohitaji mtaji, fedha za kujistawisha pamoja na miradi inayoendelea, lakini inahitaji kupanuliwa.
Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara. Kampuni ya ndege Afrika Kusini imefufua tena safari zake za ndege kuelekea nchini Malawi. South African Airways ilikuwa imesitisha safari zake za ndege Januari 18 baada ya kubainika kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa nchini Malawi ulikuwa haujahitimu masharti ya usalama wa kimataifa. Mtandao wa kijamii Facebook umehitimisha miaka 15 tangu kuzinduliwa kwake ukiwa umezongwa na kashfa za udukuzi kwa taarifa za siri na kushindwa kuwakinga wateja wake kutokana na athari za kiusalama. Licha ya kashfa hizo, mtandao huo una zaidi ya watumiaji bilioni 2 kote duniani na ulitengeneza faida kubwa mwaka jana. Mgomo wa wauguzi unaingia siku yake ya pili nchini Kenya, huku baadhi ya hospitali za umma katika miji mikuu kama Nairobi na Kisumu zikiathirika. Muungano wa wauguzi nchini humo bado wanashikilia kutorudi kazini hadi pale watakapolipwa malimbikizi ya marupurupu yao. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye, tunakupa vidokezo vya jinsi ya kuzoea mazingira yako mapya ya kazi.
Tukisonga mbele ni kwamba huenda gharama ya kukodi nyumba ama kodi ya nyumba unayoishi ikawa juu mno kiasi cha kupiku mahitaji mengine muhimu kimsingi, hususan iwapo unaishi katika miji mikuu barani Afrika. Sasa linganisha hiyo na mshahara unaopata, piga hesabu na ni kiasi gani unachotoa katika mshahara wako kugharamia kodi ya nyumba. Wataalam wa fedha za kibinafsi wanahoji kwamba kodi ya nyumba haipaswi kuwa zaidi ya asilimia 30 ya mshahara wako. Sasa mjini Nairobi watu hutumia zaidi ya asilimia 40 ya mshahara wao kugharamia kodi ya nyumba. Hii ni kwa mujibu wa shirika la usorovea wa makazi nchini humo. Kwa mujibu wa takwimu za serikali, wapangaji nchini Nigeria wanalipa zaidi ya asilimia 60 ya mshahara wao kulipia kodi ya nyumba. Sasa ulipaji wa kodi hizi ni tofauti katika miji mbalimbali barani na huchangiwa zaidi na mambo kama mtaa unakoishi na kadhalika. Tumewashirikisha wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kama ilivyo ada, watupe kauli yao kuhusiana na fedha au kiasi gani wanagharamia kulipa kodi ya nyumba. Huu hapa mtazamo wao.
Mwongozo mkubwa unaweza nikaongelea leo ni 50 30 20. 50 ni mahitaji yako, 20 ni akiba ambayo unaweka, 30 ni vitu ambavyo unaweza ukaishi bila. Kwa hiyo kwenye hii 50 ndio vitu kama pango ama kodi inapoingia. Na kwa kuangalia, mimi binafsi nimejaribu kuishusha pango yangu ama kodi kwa mwezi kushuka mpaka 18%, na kama unaweza ukashusha chini zaidi hapo, itasaidia zaidi kwa sababu dhumuni mwisho wa siku ni kuweza kuwa na akiba zaidi.
Pesa ambazo kulipa towards rent ni katikati ya 20 to 25%, kwa sababu rent haiko expensive na tuna other more expensive expenses kama foods, shopping na cost ya kurun business.
Ni vizuri mtu kulipa kiwango kisichopitisha robo ya mshahara yake kwa kodi ya nyumba. Hii ni kwa sababu mapato yako inafaa kuwa kwa mingi kwa hazina na kutumika katika siku za usoni ndio uweze kuendeleza maisha yako.
Kwa sasa naungana naye Michael Thotho, mtaalamu wa fedha, tujuze mengi kuhusu swala hili. Shukran kwa kujumuika nasi. Watu walipe kodi ya asilimia ngapi?
Asante sana. Kwa kusema kweli, wataalamu wengi wanasema 30, wengine wanasema 20, lakini mimi kama mtaalamu kutoka Centonomy siwezi kupatia asilimia. Cha muhimu ni kwamba uweze, cha kwanza kabla ulipe kodi, uweze kujilipa mwenyewe. Kujilipa mwenyewe nasema nini? Kujilipa mwenyewe namaanisha uweze kuwekeza na uweze kuweka akiba. Ukiweka akiba na uweze kuwekeza, then kutoka hapo sasa unaweza anza kufikiria maneno ya kodi. Yeah.
Utahakikisha kwamba unafanya hii balance yote kwa wakati mmoja.
Naam. Naam.
Unahakikisha vipi?
Naam. Na ukifanya hii balance, lazima pia uzingatie unataka kupata nini baadaye. Unajua hiyo miaka ya baadaye unataka kuishi wapi, unataka kuishi kivipi? Ukianza kuishi ni kama wewe ni mtu mwenye ako na pesa sasa hivi, Je, baadaye utaweza kuishi hayo maisha? Naam, hivyo hayo ndio maswali unafaa ujiulize. Lakini cha kwanza na muhimu, lazima kwanza uweze kuweka akiba na uweze kuwekeza. Ndio maana hizi pesa utaweka akiba na hizi utawekeza zitakuja zikusaidia baadaye. Alafu sasa ukishawekeza na uweke akiba, sasa unaweza fikiria ule, alafu ulipe kodi. Naam.
Sasa shida iko wapi kwa wale ambao labda wanalipa kiasi kikubwa cha kodi? Ni unapata kwamba wanaishi katika mitaa ghali ama makazi ndio hayapo kiasi cha kwamba gharama ya kulipa kodi iko juu.
Utapata ukitafuta zaidi utapata makazi, lakini utapata wengine wetu sasa tunataka, inaitwa kwa kimombo wanasema ni instant gratification, ya? Ya kwamba unataka kuishi maisha mazuri, maisha matamu sasa hivi, labda kwa sababu mwenzako anaishi hivyo, sababu dadako anaishi hivyo, kwa sababu rafiki yako anaishi hivyo, wewe hujui ametoa wapi pesa, hujui ametoa wapi hela, hujui anawezaje kulipa hiyo kodi. Na pia wewe sasa unataka kuishi venye mwenzako anavyoishi. Naam.
Shukran. Ni siku yako ya kwanza kazini, mazingira ni mageni, wafanyakazi wenzako ni wapya. Baadhi ya watu wanaojipata katika hali hii hutatizika wanapoanza kazi, lakini usiwe na wasiwasi, huhapa ushauri kuhusu jinsi ya kuanza vizuri katika kazi yako mpya.
Umewahi kuhisi kuchanganyikiwa, kupatwa na wasiwasi na hata woga, zote kwa wakati mmoja? La hasha, sizungumzii siku yako ya kwanza ulipokutana na mpenzi wako. Nazungumzia siku yako ya kwanza kazini. Baada ya masomo, umetafuta kazi, ukatuma maombi ya kazi, ukahojiwa na sasa hatimaye siku ya siku imewadia.
Ni muhimu kuchagua mavazi yako usiku uliotangulia ili usipoteze muda mwingi asubuhi ya siku yenyewe. Jifahamishe njia ya kuelekea katika eneo hilo. Ondoka nyumbani mapema ili usichelewe. Husiana vizuri na watu, zungumza na wafanyikazi wenzako, waulize kuhusu kazi wanayoifanya. Usisahau majina yao, jitayarishe kuwaeleza kuhusu kazi yako ya awali na usisahau kuwa na tabasamu usoni. Kuwa msikilizaji mzuri ili ufahamu kuhusu utamaduni na utendakazi wa kampuni hiyo. Andika unachoambiwa iwapo unahofia utasahau mambo muhimu, na hii itakuongezea sifa. Usiogope kuuliza maswali ili ufahamu matarajio ya mwajiri wako.
Sijui kuhusu wewe, lakini kwangu mimi haya yote yananipa hamu zaidi. Na kabla sijasahau, usikatae mwaliko wa chakula cha mchana katika siku yako ya kwanza kazini.
Sasa na iwapo ilikupita kwenye Mwananchi, kamati ya bunge imependekeza matuta madogo maarufu kama rasta au bumps na matuta mengine makubwa yasiyo na kiwango kuondolewa barabarani, wakisema kwamba yamesababisha ajali na uharibifu wa magari. Tukisalia katika jarida hilo hilo, ni kwamba bunge limeshauri kuwa tozo za daraja la Mwalimu Nyerere zafaa ziangaliwe upya. Hii ni ili kuwe na tozo zitakazowezesha magari madogo ya abiria kumudu kupita kwenye daraja hilo. Alafu hatimaye kwenye MCL Digital, mtangazaji Zamaradi Mketema amewasili na filamu yenye bajeti zaidi dola 86,000 itakayotengenezwa Tanzania. Ameeleza kuwa filamu hiyo imekuja kuleta mapinduzi katika sekta ya filamu. Sasa iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa Swahili YouTube BBC. Na hapa ndipo nafika mwisho mwa makala ya BBC Mitikasi Leo. Kwa niaba ya waliofanikisha makala haya, mie ni Lynace Mwashighadi. Mola akiridhia, hiyo kesho.